Assalamu alaikum guys, walioomba cinnamon rolls recipe, haya ndio hii hapa. Unaona cinnamon zangu zilikuwa so soft, so fluffy. Mashallah, zilikuwa nzuri sana guys. So soft. Cinnamon raha yake ni ziwe soft. Zikiwa laini utaenjoy cinnamon zako, lakini zikiwa ngumu yani utachukia. Angalia vile cinnamon ndani iliingia vizuri mashallah, yani zilikuwa so fluffy, yani tulienjoy mashallah. Haya, recipe hiyo unachukua, nimepima 2.5 cup, vikombe 2.5 va Taifa all purpose flour, nikaeka 1 tablespoon ya yeast, mimi hutumia hiyo yeast ya Angel. Nikaeka na mafuta 1 over 2 cup, half cup ya Prestige. Nimeyeyusha Prestige nikaeka sukari 1 over 3 cup ambao ni nadhani ni vijiko kama viwili vya sukari. Haya, hapo nikachukua na chumvi, chumvi tu, a pinch of salt kidogo unaweka. Haya, nikachukua na nikaeka na inaitwaje cardamom, mimi hupenda sana cardamom, harufu ya iliki. Nikaeka 1 teaspoon ya cardamom. Haya, nikachukua na yai moja, nikaeka yai moja. Mimi si mpenzi wa mayai, lakini ukitaka unaweka mayai mawili. Mimi nimeweka yai moja tu. Nikachanganya unga wangu vizuri kama mnavyoona. Hiyo ni 1 cup ya maziwa ya kawaida tu, ukitaka unaweka warm, but mi yangu yalikuwa yana baridi, yalikuwa tu yana ujoto joto fulani. Nikatumia 1 cup ya maziwa niliotumia katika unga vikombe 2.5. Waona unga wangu unatakiwa uwe hivyo mlaini mashallah. Nikaweka after 30 minutes unga ukafanya nini? Ukafura. Sasa hapo na uchanganya tena unga wako ukifura, ukiutoa katika dishi ukiwa umefura, uchanganye, ukande kidogo kama hapo mnavyoona, na ukanda kidogo, nazungusha hivyo raundi. Haya, naeka nasukuma sasa. Unapaka unga chini, unasukuma, unasukuma ile shape sasa ya square, kama ni square, kama ni round. Haya, vovote vile, bora cinnamon itokee vizuri na iwe na taste nzuri. Haya, hapo muona nachukua butter, Brookside butter, unapaka butter. Ukiwa una butter unaweza ukatumia Blue Band ama Prestige. Haya, napaka juu ya unga wangu ndio sukuma, unapaka hivyo raundi kote, unahakikisha unapaka. Wengine wanachanganyia na cinnamon na sukari katika kibakuli, but mimi hupenda kupaka kwanza. Haya, naeka cinnamon hapo, nimechanganya 3 tablespoons za sukari na 3 tablespoons za cinnamon. Haya, hapo naumwaga hapo kwa juu ya bata, juu ya unga ule ambao nimepaka bata, alafu sasa ndio naeka cinnamon hapo. Una roll sasa hapo, kwa kuroll ndio mpaka uwe makini, kwa sababu unga uko so soft. Haya, una roll vizuri, unahakikisha una roll unga wako vizuri, sababu ukisukuma mnene sana, ukisukuma ukiacha ukiwa mnene sana pia utakusumbua. Afadhali ukiwa umesukuma mwembamba, wa kuroll kwake haisumbui kama hivyo mnavyoniona. Haya, na roll na roll. Haya, na roll mpaka mwisho. Haya, unavuta unga wako vizuri, una roll yani uwe tight, ushikane vizuri guys. Haya, unachukua kijiuzi. Mimi nimetumia tu uzi huu wa kushonea, huu wa kushona sweta huu wa black. Haya, unatia hivyo, unakata, unahakikisha uzi wako unaingiana, unakatika mpaka chini, umeona inatokea shape hivyo, yani inashikana cinnamon yako waona kama hivyo. Sasa nimechukua tray yangu nikapaka Blue Prestige chini, alafu nikapanga sasa cinnamon. Naenda kuzibake, unazifinika kwanza zifure. Unatafuta nini kitu kama towel kama ni nini, unaona kama hizo zangu sasa zimefura. After 10 minutes ziko zishafura, umeona hivyo. Unaacha zifure, alafu ndo unaenda sasa, natoa ile karatasi ya juu niliokuwa nimefunika nao zipate joto zifure, naenda kuziweka kwa oven moto wa 180 dakika 30 minutes, cinnamon zangu ziko tayari. Sasa inategemea na oven yako. Kama hapo mnaona mashallah zikoko zishaiva vizuri, ziko laini mashallah, zilikuwa unaona nikivuta hivi, umeona mpaka yakatika. Umeona guys.
Inakatika. Sasa cinnamon inatakiwa iwe laini, iwe soft ndio utaenjoy na fluffy guys. Mashallah zilikuwa nzuri, tulienjoy. Haya, hapo unachukua condensed milk yako. Mimi hiyo yangu nilibakisha after kutengeza zile honeycomb nusu nikabakisha. Sasa ndio hiyo unaimwaga juu, unaiweka kwa friji. Ukitaka kutumia unaitoa mapema ndio ipate kuwa soft condensed milk yako. Haya, namwaga juu hivyo, unamwaga kile kiwango unachotaka. Haya, sasa hapo nafanya fanya hivyo ndo ziingiliane zote. Kama hapo guys, muona mashallah zilikuwa nzuri, so fluffy, yani zilikuwa tamu mashallah. Mwenye na chai yako ya maziwa, mashallah mashallah, zilikuwa laini sana, tulienjoy. Haya, recipe hiyo, angalia video yangu mpaka mwisho ujifunze kutengeza cinnamon kama hizo zangu. Muona hapo nazitoa, zilikuwa kwa hazina, kwa maana ni ziko laini yani mpaka yani ukizishika wewe mwenyewe wasikia raha yani. Mashallah, mwaziona cinnamon zinatakiwa ziwe laini, ziwe soft na fluffy, ndio utaenjoy cinnamon zako.